Tunaelekea sasa kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Unaweza kutueleza mchakato wenu kwa kata yako hii ya Vingunguti, namna mlivyojiandaa, mlivyojipanga na namna mnavyokwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu?
Kwanza nijitambulishe, naitwa Mohamed Mgoya, ni katibu wa siasa na uenezi kata ya Vingunguti. Na katibu wa siasa na uenezi kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi anayo majukumu sita kwa mujibu wa katiba. Miongoni mwa majukumu yake ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata. Sasa hivi tunaamini baada ya baraza la madiwani kuvunjwa tarehe 20, nafasi ya udiwani manake imerudi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwa maana hatuna diwani kwenye kata yetu ya Vingunguti. Na chama kimetangaza kalenda leo tarehe 2 ni siku ya mwisho ya wagombea kuchukua fomu na kurudisha, na baada ya hapo kunafuata vikao vya mchujo ambavyo vitaanza tarehe 4. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunao wagombea ambao wametia nia kwenye kata yetu ya Vingunguti na ambao tarehe 4 wataingia kwenye vikao kwa ajili ya mchujo wa awali, ambao sisi kata tunatoa mapendekezo yetu ya awali kupeleka kwenye kamati ya siasa ya wilaya ya Ilala, na wao wilaya watatoa mapendekezo yao kupeleka kwenye kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, na mkoa ndio watatoa pendekezo ya kurudisha majina matatu ambayo yataenda moja kwa moja kwenye mchakato wa kura za maoni ambao utafanyika tarehe 2 mwezi wa 8. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tunajipanga kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 mwezi Oktoba. Kwa hiyo haya mapitio ya kura za maoni, na kwa mujibu wa kanuni, kura ya maoni ni mchakato wa kuvisaidia vikao katika dhana ya uteuzi. Kwa maana tunakwenda kwenye uteuzi, chama kingetosha kusema tu kwamba hatuna haja ya kuwa na kura za maoni, lakini wametuletea kura za maoni ili sisi chama tuweze kutoa mwelekeo au maoni yetu kwamba katika hao waliojaza fomu nani anatosha kuwa diwani kwenye kata ya Vingunguti, na baadaye kuviachia vikao ambao vinaweza kufanya mchujo na kutetea jina moja ambao ndio atakayeenda kuchukua fomu na kupambana na vyama vingine.
Wewe kama katibu mwenezi wa kata hii ya Vingunguti, unaonaje vuguvugu la uchaguzi kwa mwaka huu ukilinganisha na miaka iliyopita?
Kwa sababu nazungumzia kwenye kata ambayo nafanya kazi, kata hii kwa historia nyuma sana kulikuwa kuna vyama vingi sana vya upinzani, kwa kuna upinzani mkubwa, lakini tumefanya kazi kubwa sana na tunampongeza sana diwani wetu wa kata ya Vingunguti ambaye amemaliza muda wake na mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam Omar Kumbilamoto, kwa kushirikiana na kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM kata ya Vingunguti na wanachama wa CCM Vingunguti, tumefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunawaaminisha wananchi wa kata ya Vingunguti kwamba CCM ndio chama ambacho kinaweza kuwaletea mabadiliko kwenye kata ya Vingunguti, na kazi hizo zimetafasirika kwa vitendo. Na kuzungumza hii sisi tunaamini tunayo vita ya ndani tu, kwamba tukimaliza ndani sisi hatuna chama chochote cha upinzani kwenye kata yetu ya Vingunguti inaweza ikatusumbua kwenye swala la kuhakikisha tunashinda uchaguzi. Kwa sura nyingine sisi nje tushamaliza uchaguzi, tuna shughuli ya kuhakikisha tunamaliza tu ndani, tunapata mgombea sahihi ambaye tutakwenda kumpeleka kwa wananchi. Tunataka tumpate mgombea ambaye anahitajika na wananchi. Hatuhitaji tumpate mgombea ambaye anatakiwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunawasikiliza wananchi wanataka nini, wanachokihitaji, watakachowapelekea.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho, mimi naomba kwanza niwatakie kila la heri wanachama wa Chama cha Mapinduzi na waendelee kutupa moyo, kwa sababu tupo ambao tumepewa dhamana ya kuhakikisha tunakwenda kupiga kura za maoni. Lakini nitoe maangalizo kwa wanachama wenzangu kwamba katika huu mchakato wa kura za maoni tutumie njia za kistaarabu katika kuhakikisha tunakwenda kuwafikia wapiga kura. Mchakato wa kura za maoni isiyo sababu ya kutugawa. Tunatakiwa tuchague mmoja na tubaki wamoja. Mwisho, nawapenda sana na Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Vingunguti. Asante.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno, tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa: 0740797598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.